Mtandao wa Facebook umethibitisha kwamba unafungua huduma yake ya Messenger kwa wajenzi. Habari hizo zilitangazwa na Mark Zuckerberg katika kongamano la nane la wajenzi lililofanyika mjini San Francisco. Zaidi ya programu 40 mpya ikiwemo habari za hali ya anga tayari zimeandaliwa kwa huduma hiyo. Mtandao huo wa kijamii pia ulionyesha programu yake ya video inayomruhusu mtumiaji kusukuma kamera huku kanda hiyo ikicheza. Ni wiki ambayo kampuni ya Ford iliamua kupunguza kasi ya gari lake. Kampuni hiyo ya utengenezaji magari ilitangaza habari za kifaa kinachoweza kupunguza kasi ya gari lako linapokaribia ishara za barabarani. Kifaa hicho hupunguza mafuta yanayoelekea katika mashine ili kulifanya gari hilo liweze kudhibiti kasi yake kwa haraka. Watumiaji wa mtandao wa Twitch wametakiwa kubadilisha kitambulisho cha siri wanachotumia kuingilia mtandao huo baada ya hofu kwamba mtandao huo huenda umeingiliwa na wahalifu wa mitandaoni. Naye Taylor Swift aliamua kununua taylorswift.adult na taylorswift.porn. Na hatimaye imekuwa wiki kubwa kwa Mars Rover, sio udadisi uliobaini gesi ya nitrogen katika sakafu ya sayari ya Mars, na hivyo basi kuongeza ushahidi kwamba sayari hiyo huenda ilikuwa na uwezo wa kukuza maisha, bali fursa ya Rovers kuwa chombo cha kwanza kukamilisha marathon ya urefu wa kilomita 41 katika sakafu ya sayari nyingine. Rovers ilichukua miaka 11 na miezi miwili. Hata hivyo, ilitarajiwa kuwa chombo hicho kitafanya kazi kwa siku 92. Hata hivyo, hakijafanya vibaya sana.